Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe. Naomba usubscribe, like and comment. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu limbwata la maji ya mchele, limbwata la kufanya mume au mke akusikilize, akupende kwa dhati, asitoke nje mtoto wa kike. Mwaka huu hamna kuachika mtu, kama tulivyokubaliana kikao kilichopita. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Kuwa na mimi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa video, usiluke tafadhali. Loweka mchele wako kama hivi nilivyoloweka mchele wangu mimi, nadhani mmeona. Humu ndani kuna mchele. Ukishaloweka huu mchele, unahakikisha unasubiri mpaka maji yamebadilika kabisa, yani yamekuwa ya rangi nyeupe kama ulivyo mchele wako. Ukimaliza hapo, chukua asali yako, ambayo asali chukua kiasi kidogo kabisa. Ukishashika asali yako, usisahau kunuia na kuongea unachokitaka wewe. Unasema hivi kama ninavyoongea sasa hivi: kama asali ni chungu, basi mimi niwe mchungu, ila kama asali ni tamu, basi mimi niwe mtamu kuliko asali yangu hii. Umenifahamu hapo wapendwa? Unione mtamu haswa kuzidi hata hii sukari, unipende, unifanyie chochote. Yaani unaongea vitu vyako vyote unavyotaka wewe. Ukimaliza hapo, unakoroga vizuri maji yako vizuri kabisa, unakoroga yanakuwa yamechanganyika. Ukimaliza hapo sasa, unachukua kidole chako chochote kile, unaweka katika, unashika katika ulimi wako, alafu unaweka katika maji yako na unasema mfano hivi, umeshashika kama kidole chako kama hivi, alafu unakishika kama hivi kwenye haya maji, unaanza kuongea. Unasema hivi: kama mate yanakauka, basi mapenzi yako kwangu yakauke, lakini kama hayakauki ya kila siku yapo, basi kila siku niwe na shamili na niwepo kila siku, unipende kama ilivyokuwa kitu fulani. Unaongea vyote unavyotaka wewe, unavyojisikia wewe kuongea, unaongea. Ukimaliza hapo, shoga, ushamaliza maji yako ushayapata, chukua kijiko kimoja tu hichi hapa. Kama wampikia mwekee kwenye chakula, kama sio wa kukutana naye mara kwa mara mwekee kwenye juice, kiasi kidogo hata hivi mwekee kwenye juice. Alafu pia jinsi ya kuhifadhi, yani unaweza ukayaweka wapi haya maji yako ili asioze. Haya maji sio ya kuhifadhi. Ukitumia leo, tumia siku nzima, kesho yake tengeneza mengine, sio utumie haya haya wala uweke katika friji, maana kuna wengine hawana mafriji shoga zanguni. Kwa hiyo sio lazima kuweka kwenye friji, na pia haitakiwi kuweka kwenye friji. Kwa hiyo useme sio lazima, kwa hiyo ukasema unaweka, haitakiwi kuweka kwenye friji. Tumia kwa muda wa siku mfululizo mpaka pale utakapoona mabadiliko katika familia yako, mabadiliko katika ndoa yako, mume wako ametulia, kafanya mambo unayotaka wewe. Na ukifanya, hakikisha umepata imani ya kufanya hiyo kitu na unaomba kabisa na Mungu akusaidie mume wako atulie au bwana wako atulie ili asiende kwengine kwengine. Subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushika alama ya kengele kila ninapokuja uone video zangu. Ongea yote unayotaka wewe. Nawapenda sana. Tutaonana video inayokuja.